Kwanza jambo kubwa na jipya ni sera. Unajua tumekuwa na sera ya mambo ya nje ya mwaka 2001. Ishapita miaka 23 sasa, na dunia imebadilika sana katika miaka 23 hiyo. Na kwa hiyo tumeonelea tufanye mapitio ya sera. Kwa hiyo tumefanya. Na katika hiyo sera tumeongeza baadhi ya mambo ambalo pia ni jambo jipya kwenye bajeti yetu hii, ambayo ni utambuzi wa diaspora kama kundi muhimu katika jitihada za maendeleo ya nchi yetu. Kwa diaspora tumewatambua na kuwapa haki na upendeleo mahususi ili waweze kuitumikia nchi yao, waweze kuwekeza ndani ya nchi, waweze kurudi kwa urahisi.
Hadhi hiyo hadhi maalum.
Hadhi maalum.
Tuzungumzie hadhi maalum. Hii sera mpya ambayo mmeiweka, bila shaka kuna swala la kuuza nchi, swala la uchumi.
Yeah.
Tanzania iko tayari? Mmeweza kuwekeza cha kutosha, kiasi cha kutosha kwa watu kuweza kutekeleza sera ambayo mmeileta hii?
Ndiyo, mazingira yapo mazuri tu, na tukianza kwa diaspora, mwaka jana peke yake kiasi cha pesa kilichoingizwa na watu wa diaspora ni dola milioni 750.
Lakini Mheshimiwa Waziri, remittances zilikuwa zinakuja hata kabla ya sera ya
Nafahamu, lakini kikubwa ni kuweka mazingira. Kwa mfano sasa hivi umiliki wa ardhi unaruhusiwa, ili mradi una asili ya Tanzania, hata kama una passport nyingine. Unaruhusiwa kuja hapa kukaa, kuingia bila visa, hata kama una passport ya nchi nyingine lakini una asili ya Tanzania, kukaa kwa wakati wowote ule unaotaka bila ukomo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hiyo inashamirisha, inarahisisha na mambo mengine. Kwa hiyo tunaamini kwamba mazingira yapo bora ya kuwezesha watu wa diaspora kuweza kuwekeza. Lakini katika muktadha mzima kwa kweli ni diplomasia ya uchumi ndio uliobeba bajeti yetu hii, diplomasia ya uchumi ambayo inahusisha mambo mengi. Inahusisha kuvutia uwekezaji, kuvutia utalii, kuvutia mikopo na misaada, kutafuta ajira kwa Watanzania, kutafuta masoko ya mazao. Kwa muktadha mzima wa maendeleo ya nchi yetu na maendeleo ya kiuchumi na jitihada zetu za maendeleo ya kiuchumi kwa kushirikiana na dunia, ndio diplomasia ya uchumi. Na sisi katika bajeti yetu tumejipanga kitaasisi, kimkakati, lakini kirasilimali watu, lakini kisera na mipango ili kuwezesha msukumo katika diplomasia ya uchumi.
Diplomasia ya uchumi. Wazo zuri. Mnazungumza na wizara nyingine kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinaghadhabisha hasa wawekezaji wanapoingia ni bureaucracy, urasimu, kupata leseni za kufanya biashara, kupata vibali. Kwa hiyo nyinyi pengine mmekuja na sera nzuri, lakini hapa ndani mmezungumza na wizara nyingine na idara nyingine kuhakikisha kwamba mwekezaji anapokuja asikimbie, kwa sababu nitakupa mfano mmoja. Kuna mwekezaji alikaa hapa miaka 2 anasubiri vibali tu vya kufungua hoteli.
Ndio, uko sahihi kabisa. Na moja ya nguzo saba zile za mkakati wetu mpya wa diplomasia ya uchumi ni mojawapo ya mwisho kabisa ni kuwezesha wizara na taasisi nyingine za umma kuharakisha, kurahisisha, kufanikisha malengo ya diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo sisi wajibu wetu sio tu kuratibu, lakini pia ni kuwawezesha wenzetu na kuwasaidia na kushirikiana nao kuhakikisha kwamba zile jitihada zinazofanyika za kuvutia uwekezaji, kuvutia utalii, kuvutia biashara zinatoa matunda kutokana na tulivyojipanga hapa ndani. Kwa hiyo ni vitu vinaendana kwamba sera ya mambo ya nje ya kuvutia vitu vyote hivi ndani lazima iende pamoja na sera ya mambo ya ndani kwa maana ya mabadiliko ya kimfumo na kitaasisi kuwezesha biashara na uwekezaji.
Ukiangalia kwa nchi kama Rwanda mathalan, kwa mwekezaji kuingia na kupata vibali vyote na kufanya biashara ni takriban saa 3. Zanzibar ni saa 24. Tanzania sina uhakika tuna muda gani ambao hapa Tanzania bara nazungumzia, na hilo ndilo ambalo nataka kulisisitizia kwamba mfumo umewekwa sawa kuhakikisha kwamba haya mambo hayakimbizi wawekezaji.
Kwanza kumekuwa na uboreshaji wa kiasi kikubwa sana. Ukilinganisha mwaka huu wa 2024 na 2020 na 2010, kwa maana mazingira ya biashara na uwekezaji Yameboreka sana, ikiwemo uharaka wa kutoa vibali, upataji wa vibali. Sasa hivi ukienda pale TIC watakwambia wenyewe ni saa 24 kila kitu unapata, vile vitu vya msingi. Mimi nafahamu kabisa kwamba pale kituo cha uwekezaji taasisi zote zinazohusika na kutoa vibali kwa mwekezaji vina ofisi pale. Kwa hiyo jitihada unaziona za kuwezesha na kurahisisha uwekezaji na biashara. Ni safari ambayo inahusisha pia mabadiliko ya utamaduni wetu na namna gani tunavyochukulia kazi na wageni na kadhalika.
Na kwa hilo sasa tunaandaa vipi wananchi wetu, kwa sababu moja ya vitu ambavyo kwa uzoefu wangu huduma kwa wateja kwa mathalan hairidhishi sana.
Ndio.
Wewe mwenyewe unafahamu ukiingia sasa hivi kwenye hoteli mhudumu anaweza akakutizama kama vile hakufahamu, lakini wewe ndio unalipa mshahara wake.
No.
Tunaandaa vipi? Tuna sera zako za Wizara ya Mambo ya Nje ni nzuri, zinavutia watu, lakini hapa kwetu ndani wananchi tumewaandaa kiasi gani?
Inabidi kuwe na mabadiliko, na mabadiliko tunazungumza sio tu ya kimfumo, kitaasisi, kiserikali, kisera, kisheria, lakini pia kwenye hulka na utamaduni wetu kuhusu huduma, kuhusu kuthamini na kujali kazi yako unaoifanya. Kwa hiyo kama nilivyosema, ni safari. Sisi kwenye serikali huku kuna kitu kinaitwa blueprint ya reforms, regulatory reforms kwa ajili ya kuvutia biashara. Ipo kabisa, inaelekeza baadhi ya tozo ziondolewe katika maeneo gani, baadhi ya mabadiliko ya sheria na kanuni yapi yafanyike, vibali vipi vipunguzwe. Ipo kabisa blueprint. Lakini blueprint ni jambo moja, lakini jamii naye jambo jingine. Kwa nadhani uko sahihi, inawezekana ni la kwetu serikali, lakini ni la letu sote kubadilisha hiyo mambo.
Tuzungumzie swala la hadhi maalum hii.
Ndio.
Kwa nini imechukua muda mrefu sana kufika hapa ambapo mmefika?
Nadhani kwanza ni mjadala wenyewe wa muda mrefu kuhusu namna na utaratibu ambao unafaa. Wakumbuka hii hoja imeanza miaka mingi, na wakati ule hoja ilikuwa ni uraia pacha, na mpaka kwenye bunge la katiba wakati tunataka kubadilisha katiba ikaonekana kwamba tuliache kwa sababu tulishughulikia wakati ule. Kwa ule mchakato ukachukua muda mrefu pia, na kama unavyojua haukufikia mwisho, kwa hiyo likaachwa. Lakini katika mazungumzo na watu wa diaspora wenyewe wakapendekeza mambo ambayo wanayahitaji ili waridhike na kushiriki katika maisha ya nchi yao ya asili. Kwa hiyo katika vitu walivyoorodhesha ndivyo ambavyo serikali imeviweka katika hadhi maalum, ikiwemo uwezo wa kumiliki ardhi kwa mfano na kurithisha ardhi, uwezo wa kuja kwa urahisi hapa nchini na kuwekeza, na mambo ya bima na mambo mengine. Kwa hiyo
Tofauti yake ni nini na uraia pacha? Kwa sababu vitu unavyovisema ni
hamna tofauti. Hiyo ndio shida kubwa sana, kwa sababu utaona kwamba wanaodai uraia pacha kwa maana ya substantively, utaona kwamba mtu anasema hii ni haki yangu ya asili ya kuzaliwa, ni jambo moja. Lakini je, inakuzuia nini hadhi maalum kufanya vile ambavyo ulitaka kuvifanya? Ukitazama hakuna. Na ukitazama nchi ambazo, baadhi ya nchi ambazo diaspora wametoa mchango mkubwa sana. Leo ukiambiwa chagua nchi moja tu ambayo ina diaspora wengi na ambao wana mahusiano ya karibu na nchi yao, ni nchi gani? India. Okay. India hawana uraia pacha. Je, diaspora wa India hawatoi mchango kwenye maendeleo ya India? Wanatoa mkubwa sana. Na kule utaratibu ulioweka ni sawa na huo kwetu. Kwa hiyo tunadhani kwamba kwa maana ya, kwa sababu naelewa haja na hoja na hamu ya Watanzania kuwa na emotional link na nchi yao na watoto wao pia wanaofuatia. Lakini sisi tunaamini kwamba kwa upendeleo na haki zilizotolewa ambazo zinanyimwa kwa sheria kabla ya hadhi maalum zitasaidia.
Na haki gani wanakuwa nazo?
Nyingi, kwa mfano nitakutajia mbili. Kwa mfano ukiangalia sheria ya uhamiaji hapa inaweka makundi mbalimbali ya wahamiaji. Kuna wale wenye vibali vya kazi, utalii na kadhalika, vya kazi na kadhalika. Sasa hadhi maalum inatoa kibali kipya Cha Mtanzania, raia wa nchi nyingine mwenye asili ya Tanzania, kwamba una uwezo wa kuja hapa kuingia bila visa, hata kama una passport ya nchi nyingine, wewe, watoto wako, wajukuu wako na watoto wa wajukuu wako, kwa sababu hii hadhi maalum ni mpaka kizazi cha 4, na unaingia hapa wakati wote bila kuomba visa na unakaa muda wowote unaotaka, na unafanya shughuli zote unazotaka. Hamna nyuma. Mtanzania ukiwa na pasipoti ya Uingereza unaenda kuomba visa na unapitia restrictions zile zile. Hiyo ni haki moja hapo. Nyingine kwa mfano ardhi. Si sheria nchi yetu hairuhusu wageni kumiliki ardhi wala kurithisha ardhi. Hii hadhi maalum inatoa nafasi hiyo kwa Mtanzania, mtu wa nchi nyingine lakini mwenye asili ya Tanzania.
Unaruhusiwa itakapopita kwamba uwe na hata passport mbili au
Sasa passport mbili hapo ni sisi Tanzania hatutoi passport kwa mtu mwenye uraia wa nchi nyingine.
uraia wa nchi nyingine.
Huo ndo msingi wenyewe.
Kwa hiyo kimsingi mtu ambaye amechukua uraia wa nchi nyingine lakini ana asili ya Tanzania atakuwa na zile haki, lakini hataweza kuchukua passport ya nchi.
Hapana. Atakuwa na kadi inaitwa Tanzanite ambayo itamtambulisha na kumwezesha kupata hizi haki nyingine zote ambazo tumezizungumza.
Na anapokuja kwa masuala ya uongozi anaweza kugombea ubunge, urais,
Sasa kuna sheria ambazo zina dhibiti, kwa sababu kuna sheria za uchaguzi hizo hazijabadilishwa, na sheria za uchaguzi zinatoa sifa za nani agombee nafasi gani. Kwa sifa kama inasema uwe raia wa Tanzania, na wewe sio raia wa Tanzania, of course haiwezekani,
kwa hiyo itabaki.
itabaki hivyo.
Tuzungumzie swala la ziara ambazo rais amekuwa akizifanya na watu wamekuwa wakilalamika, mama anasafiri sana, na wanasema kitu gani analeta? Manake pengine watu hawaambiwi rais anaposafiri vitu gani anavileta, manufaa gani mtu anapata, mwananchi wa kawaida kabisa.
Kwanza nchi yetu sisi na nchi yoyote duniani, kitu cha kwanza katika diplomasia yake ni kuwa na marafiki wengi na wa kweli na wa kuaminika. Marafiki hawa hawapatikani kwa kutotembeleana, kwa sababu marafiki katika uhusiano wa kimataifa, katika diplomasia, wana msaada mkubwa sana. Unaweza usiuone sasa, lakini utakuja kuuhitaji mnapokuwa na jambo lenu. Kutembeleana kwa viongozi kunatoa fursa hiyo ya kujenga na kuimarisha urafiki. Hilo la kwanza na ni jambo la msingi. La pili, nchi hizi zina ushindani. Zina ushindani katika kutafuta masoko ya bidhaa zake, zina ushindani katika kutafuta watalii, zina ushindani katika kuvutia uwekezaji, zina ushindani katika kupata misaada na mikopo, katika kutafuta maarifa, kutafuta scholarship na kadhalika. Nchi zote hizi. Sasa ili nchi yenu ipate yale mnayoyataka, lazima muende mkaongee na washirika na kujenga urafiki na nchi nyingine. Kwa hiyo ukitazama ziara ambazo amefanya Mheshimiwa Rais, zimekuwa na matunda katika maeneo yote hayo. Nitazungumza machache. Kwa mfano uwekezaji. Sisi nchi yetu tumekuwa tunahesabu kila mwaka mtaji unaoingia nchini. Na mtaji huu unaingia kwa jitihada kwenda na kuelezea fursa zilizopo. Na mara nyingi wawekezaji wanaamini kauli ya kiongozi wanapomuona. Mwaka juzi hapa mtaji ulioingia hapa nchini katika mwaka 2021 ilikuwa ni takriban dola bilioni 1. Mwaka huu dola bilioni 5.7. Hizi maana yake ni ajira nyingi zaidi, mzunguko wa fedha hasa za kigeni mwingi zaidi na kadhalika.
Lakini wananchi wa kawaida anaiona vipi hiyo?
Mazao
Kwa sababu
of course anaona. Kwa mfano mimi nitakueleza mfano mwingine natoa mle ndani. Mheshimiwa Rais alienda India. India ni wanunuzi wakubwa wa mbaazi duniani. Na mbaazi zinalimwa mikoa Lindi na Mtwara na baadhi ya mikoa, na zina bei yake tukiuziana humu ndani.
Tukipata soko la nje, bei inaenda maradufu. Kwa sababu nje wananunua kwa bei ya juu. India wanaweka quota, wanaweka ukomo wa kiwango cha mbaazi wanazonunua nje ya India, kwa sababu hata ndani pia India kuna walimaji wa mbaazi. Kwa hiyo sisi wanakupa quota ya tani 50,000 kwa mwaka, lakini sisi tunaweza kulima mbaazi hata tani 400,000. Sawa. Kwa hiyo mimi nimeona Mheshimiwa Rais amekaa na Waziri Mkuu Modi kuzungumzia mbaazi na ile quota ikapandishwa. Tafsiri yake, kwa hiyo kule wanalima nyingi zaidi na wanapata bei kubwa zaidi. Kwa tafsiri yake nini? Ni ustawi wa maisha ya watu. Na huo ni mfano. Tulienda Marrakesh, Morocco. Kulikuwa na mkutano mkubwa kabisa wa unaitwa Africa Investment Forum wa Benki ya Maendeleo ya Afrika na wadau wengine. Kila nchi imepeleka miradi yake pale ya maendeleo. Sisi tumepeleka pale miradi bandari Mangapwani, mradi wa reli kutoka Mbamba Bay kupitia Mchuchuma na Liganga mpaka Mtwara, reli kwenye ile korido ya kusini. Tumeweka mradi wa pesa zaidi kwa ajili ya SGR inaenda mpaka Burundi, na tumefanikiwa katika ule mkutano. Hii ni safari. Amen. Sasa tumeenda Ufaransa. Mheshimiwa Rais alianzisha program ya kusaidia kina mama Afrika kwa ajili ya nishati safi ya kupikia. Uwepo wake umesaidia michango ya karibu dola bilioni 2 ambayo sehemu kubwa itakuja Tanzania. Sisi tumesaini mwaka jana tu makubaliano na mikataba 78 na nchi mbalimbali ambayo inakubadilishana ufundi, uzoefu, uwezo, maarifa, scholarship. Kwa nikitaka kuelezea hapa
Ukitizama kwa mfano hizi safari labda takriban 30 katika kipindi cha miezi 4 5 iliyopita mwaka, gharama inayotumika na Mheshimiwa Rais kusafiri na ni ndogo kuliko mapato yanayokuja kutokana na ziara zake, kwa sababu watu wanatazama hizi fedha pengine rais anazotumia ni za mlipa kodi, alafu anasafiri nazo na kama anazozitumia hazilipi kwa kiasi ambacho mwananchi anategemea, tunaona kama ni hasara
mwaka ndio. Hapana, yani ukitazama ni mbingu na ardhi kati ya gharama na faida. Ni mbingu na ardhi kabisa kabisa. Manufaa ni makubwa mno ya muda, ya hata ya sasa na ya muda mrefu.
ya muda mrefu, lakini sio ya
Ukirudi kwenye mbaazi kwa mfano, kiwango cha fedha ambacho wanapata wananchi na zinaingia nchini kwenye fedha za kigeni, mradi wa Mbamba Bay mpaka Mtwara wa reli, mradi wa Mangapwani, tunaongea zaidi ya bilioni 4 dola, sawa, kwa kwenda na kuzungumza na wawekezaji na kumsikia, dola bilioni 4. Safari ngapi unazifanya zinafikia dola bilioni 4? Utabidi usafiri mpaka dunia ishe. Kwa hiyo ukipiga hesabu utaona kabisa manufaa na gharama ni mbingu na ardhi.
hizi ziara. Kuna watu wanazilalamikia kwamba kila ziara akipata mwaliko anatakiwa safiri, au kuna nyingine inabidi aache
Ndio Mheshimiwa Rais kama angekuwa anapokea mialiko yote na anasafiri kwenye safari zote, asingekuwa anakaa nchini hapa. Kwa sababu ni mingi sana. Na kwa hiyo hata hizo safari anaenda ni za kuchagua sana. Sisi tunaona ni tatizo zuri. Kwa sababu tatizo ambalo ni opposite ingekuwa ni
kutosafiri, kutoitwa.
kutoitwa, kutoalikwa. Maana yake watu hawakuthamini, hawakujali, unaona hauna manufaa. Kwa hiyo ishara nzuri ya ukomavu na mafanikio ya diplomasia ya nchi yenu ni pale rais wa nchi yenu anapohitajika, na hata viongozi au sauti ya nchi yenu au kauli ya nchi yenu inapohitajika katika masuala mbalimbali.
Kwa nchi yetu ambayo ni nchi inaendelea, inaweza kutajwa kama ni nchi maskini, mataifa tajiri yanataka nini kutoka kwetu? Kwa nini wanataka kuwa marafiki zetu?
Sasa ni partnership. Unajua ni swali zuri. Tangu miaka ya nyuma Engagement kati ya Afrika, kwa sababu tangu zamani kumekuwa na tofauti ya ukubwa wa mataifa, okay? Na bahati mbaya sana engagement ya Afrika kihistoria na mataifa makubwa haikuwa nzuri, kiasi kwamba imepelekea ukoloni, unyonyaji, dhuluma, sawa. Kwa hiyo muktadha wa wasiwasi wa mahusiano kati ya nchi zetu na dunia upo, kwa sababu historia haikuwa nzuri. Sawa, historia haikuwa nzuri. Sasa tunachosema sisi ni kwamba katika zama hizi nchi zetu za Afrika zina uwezo wa kupata zinachokitaka katika mahusiano yake na nchi mbalimbali duniani.
Kwa kutumia leverage gani? Kwa kutumia yani
Sisi tuna nguvu kwa mfano ya soko, sawa, hilo kubwa. Sasa hivi tuna nguvu mpya ya mfumo wa rika, demography, sawa. Tuna nguvu ya rasilimali, sawa, ambazo zinahitajika katika maendeleo mapya, kwa mfano ya nishati mpya ya renewables, okay? Critical minerals.
lakini wao
Sasa kikubwa ni ninyi wenyewe mweke mipango, utaratibu kuhakikisha kwamba engagement yenu na dunia inawapatia kile ambacho kina manufaa nanyi.
Tunapata misaada kutoka nje na misaada haiji bila masharti, sio?
Ndio.
Sasa hilo ndio swali langu kwamba kama nchi tajiri inakupa msaada na inakupa na masharti, maanake kuna kitu inataka kutoka kwetu.
Hapo sasa inabidi kurudi nyuma na kwa sababu kila engagement na nchi yoyote ikiwemo misaada ina msingi. Kwa sababu wewe huwezi kupokea msaada bila msingi. Sasa msingi ni mahusiano ya kidiplomasia na mahusiano ya kisiasa, sawa. Na ubia wa maendeleo kama swala jipya katika diplomasia ya kimataifa ni jambo ambalo wewe kwa msingi mmoja hapo ni wanasema shared values, kwamba sisi na ninyi tunadhani maendeleo ya watu ni jambo la msingi, na kwamba sisi watu wa Denmark kwa sababu nchi yetu ina uwezo, tukiona kuna watu maskini katika nchi za Afrika tunadhani tuna wajibu. Kwa hiyo kuna huo msingi wa kwamba wanadhani hivyo. Msingi mwingine ndio kama unavyosema ni quid pro quo, kwamba nakupa hiki ili unifanyie hiki. Sasa kuna dhana kwamba msaada na mahusiano na ubia katika maendeleo siku zote una quid pro quo. Sio lazima. Na sisi kama nchi position yetu ni kwamba msaada wenye kutulazimisha tuchukue msimamo fulani huwa hatuupokei, na tumeshakataa mara nyingi tu, kwa sababu sio kwamba hakujawahi kuwa na ushawishi huo. Kwa hiyo tunasema samahani, sisi sio namna ambavyo tunaendesha mambo yetu.